Nini iko unafanya hapo eh? Hebu nyanyuka kwanza bwana. Mbona unaniaibisha namna hii?
Oh, mamkwe huyo. Karibu.
We kahaba mzee. Umefanya nini mwanangu? Aya wewe Bushoke, hebu nyanyuka hapo uondoke bwana. Mbona unaniaibisha namna hii?
Sikiliza wewe mwanamke wa Kiswahili. Mtu kumsaidia mpenzi wake kuosha vyombo au kazi za nyumbani sio ushamba au sio ubushoke. Haya ni mapenzi. Na mimi nipo hapa kuyatafsiri mapenzi. Na mapenzi yangu kwa Bishunta ni mengi sana. Niacheni nipende, nimeamua kupenda. Na Bishunta ndo mwanamke peke yake kwenye hii dunia ninayemthamini, ninayempenda.
Wende. Una akili timamu kweli? Hivi unajisikia sasa iko unachoongea? Eh? Mpenzi wako nani hapa? Huyu Bishunta? Eh? Analingana tu umri sawa na mimi. Afu unamuita mpenzi wako? Huyu sanamu la Michelini. Yaani mwanamke yupo yupo tu, mbele hakuchezi, nyuma hakutikisiki. Mwanamke gani huyu wewe Wende? Eh? Au umelogwa wewe? Hata kama umelogwa, lakini sio kwa mwanamke huyu. Au ndio huo msemo wenu umri namba? Pamoja na namba, sio namba hii. Eh? Wewe utakuwa umelogwa wewe.
Mama Kabichi, mapenzi hayanaga umri. Alafu mimi na Wende ni wapenzi wa muda mrefu sana. Tena tunapendana. Sasa ni wakati wako mama mkwe kutupa baraka zako ili tuwe mke na mume wa halali.
Unamsikia mpumbavu mwenzako anavyoropoka? Eh? Yaani anaropoka hapa ujinga ujinga tu.
Mama mkwe, punguza jazba. Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja kwako tuwazungumze vizuri.
Wewe si umeambiwa uondoke? Mbona unang'ang'ania? Hebu tuachieni jamani.
Ha! Ah. Kumbe huyu ndo anayekupa jeuri, si ndio?
Ukijaribu kumgusa mpenzi wangu hata kidogo, sitokusamehe kamwe mpaka nakufa.
Mkuu, mimi najua mtu anayepigwa waga na makosa. Sasa mimi nimefanya kosa gani mpaka unanipiga? Maana sielewi. Na umefika kwangu bila salamu.
Bila shaka wewe na mara ya mwenzio lenu moja. Mmefanya mipango ya kunigombanisha mimi na mwanangu, si ndio? Eh? Yaani mmeona hakuna njia nyingine ya kunizalilisha, ni nyinyi mtembee na mtoto wangu.
Jamani. Mimi mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Sijui lolote. Hii ni mipango ya Bishunta. Mimi sielewi chochote. Yaani nashangaa tu mnakuja mnanipiga bila sababu. Maana kila kitu katika kijiji Kalunde. Kila kitu Kalunde. Jamani, mengine mnipunguzie mwenzenu au mimi nina nyota ya bundi. Maana kila msiba ukitokea nasingiziwa mimi, maana kaza kulia usiku kwenye miti na kuambiwa na chura.
Acha uongo wako. Hebu niambie, amempa dawa gani mwanangu?
Mimi sijui lolote na wala sijui chochote. Kama dawa, kama shubiri, hayo maswali kamuulize Bishunta. Yeye ndo mlengwa ya mambo. Mimi sijui.
Oh, unamfichia siri kizimwite mwenzio, si ndio? Sasa ngoja nikamalizane naye, kisha nitakurudia wewe. Hapo ndipo utakapojua kwamba makabichi ni mboga au kiungo cha kachumbari. Mpuuzi.
Maisha ya kuoneana kweli. Yaani Bishunta ananiweka mimi mashakani kama nini? Kila kitu anakifanyia nasingiziwa mimi. Yaani na mimi sikubali. Nitalipa kwa hili.
Baba,
Uko sawa?
Wanataka kunichukua baba. Naogopa. Naogopa sana.
Usijali binti yangu. Hakuna atakaye kuchukua. Kwanza kuchukue kwa lipi? Halafu hebu nieleze kwanza ulikuwa wapi wewe?
Ni kwako shangazi baba. Shangazi ameniambia we ni mtu mbaya. Ulikuwa hutaki mimi niolewe. Alafu akanitafutia mwanaume akasema kwamba ni mume wangu. Na amesema nisikuamini.
Kumbe huyu mwanamke yuko nyuma ya hili. Nisubiri.
Baba, usiende kama hivyo. Watakuzuru.
Kwani huyu mwanamke mimi ananitafuta kitu gani? Lakini anachokizungumza tu ni kwamba anachokitaka kwangu atakipata. Siwezi kulivumilia jambo kama hili. Na kuomba tafadhali nisubiri.
nani baba?
Tembo hashindi na mkonga wake.
Baba.
Tulia.
Mzee Majengo, hivi una akili wewe?
Akili zangu nimeziweka pembeni. Sofia amenieleza kila kitu. Sasa hii vita uliyoanzisha lazima itoke na roho ya mtu. Ufe wewe au nife mimi.
Sawa basi, nipo tayari. Tutaona. Siku zote sikio alizidi kichwa.
Wende.
Huyu mtoto wa nani huyu? Wenge Delepoti. Unataka nini?
Unaulizwa unataka nini?
Wende. Leo hii unaniuliza mimi nataka nini? Mpenzi wangu, mbona umebadilika? Haukuwa hivyo mwanzo mpenzi wangu. Aya, umetoka wapi huku na Bishunta ukiwa umeshikana mikono? Na wewe uliniambia huna mahusiano yote na Bishunta Wende. Sasa kwa nini leo mpo kwenye hali kama hiyo Wende?
Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini sana. Huyu anaitwa Bishunta, aka Kibonge Mwepesi. Ndio mwanamke ninayempenda sana kwenye huu ulimwengu. Ni mke wangu huyu. Yaani ukiona namna hii, hii ndo tafsiri halisi ya lile neno anasema penzi paja, chozi kijiko. Sasa naona kifurugobe unataka kutia neno usudu. Sasa nikwambie tu, hizo fitina zako hazikusaidii kitu chochote. Mimi na huyu Bishunta kuachana, tasubiri sana. Yaani sana.
Usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Unajua fika jinsi gani nakupenda.
Mama, mwambie basi Wende mimi nampenda, asinifanyie hivyo. Mwambie.
Usichokielewa nini hapa? Sasa nikupe makavu live. Siku hizi vitu kwa ushahidi. Mimi na Wende tunapendana sana, tena penzi letu lipo lele lele. Kama mlikuwa na mahusiano na mlikuwa na mapenzi yenu huko nyuma, na si sasa. Kuanzia leo hii kaa mbali na Wende. Na nikikuona tena upo karibu na Wende, kitu nitachokuja kukufanya hutoamini kwenye maisha yako. Haya ni maji marefu, hayapimwi kwa ugoko. Kama unijui vizuri, muulize dada yako Kalunde, anaujua mziki wangu. Naitwa Bishunta aka Kibonge Mwepesi. Nadunda kama kitenesi, nadunda kwenye majani, nadunda kwenye matope, nadunda hadi kwenye godoro.
Nadunda kwenye majani, nadunda kwenye matope.
Kule China upenda kuniita Samho.
Umepata wapi ruksa ya kushika mwili huu? Na unawezaje kunigusa mimi mbele ya mke wangu? Wewe. Usijidanganye kama unaweza kunilaghai mimi na vimacho macho vyako hivyo ukajilizaliza ukafikiri mimi mtu mshenzi mshenzi mpumbavu. Mimi na msimamo. Na kamwe hutaweza kulivunja penzi langu na Bishunta.
Lazima mdogo wangu. Mbona sikuelewi? Toka umerudi umekuwa ni mtu wa kulia tu. Unalia nikikuuliza unijibu chochote au mwenzangu upata taarifa ambayo unanificha? Basi niambie na mimi nijue.
Yaani Kalunde, ni bora hata ningepata taarifa mbaya. Huwezi amini, nimetoka kisimani, nimekutana na Wende yupo na Bibi Shunta. Wende amenijibu majibu mabaya mimi Kalunde. Yaani dhahiri shahiri wale kuna kitu kinaendelea kati yao.
Nilikwambia mdogo wangu, kaa mbali na Wende. Hii ndo nakuja kauli ile. Mtoto mkaidi afaidi mpaka siku ya Idi. Sasa leo mdogo wangu umefaidi. Nilikwambia kaa mbali na Wende, lakini ulikuwa hutaki kunielewa dada yako. Sasa nikwambie tu, yaani hapo ushukuru mdogo wangu upo salama. La sivyo hapa tungekuwa tunaongea mengine na hisi.
Yaani unanilaumu wakati wao ndo walonisaliti Kalunde. Au na wewe umesababisha Wende kuchukuliwa na Bishunta kwa sababu yule ni rafiki yako.
Yaani kikijiji mimi mwenzenu nashinda kukielewa. Maana kila kinachotoka huko hapa kijijini Kalunde. Kitu kikisemwa Kalunde. Jamani, nipunguzieni na mimi. Mimi nimekwambia mdogo wangu sijui chochote na sihusiki kwa lolote unavyoniona. Sasa hivyo mimi nikukandamizie mdogo wangu nimfurahike mtu baki. Hivi mimi nitakuwa na akili kichwani? Lazia. Hebu kaa ufikirie basi mdogo wangu. Ila mimi nikusihi tu, yani futa kabisa kuhusu Wende. Achana na mawazo ya kumfikiria Wende. Yaani nikwambie tu hilo.
Kama wahenga anasema mtakachia ufunguni sharti ainame, basi mimi nitainama kwa penzi la Wende. Mimi nampenda sana Wende, na sitoacha kupambania uhusiano langu.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa.
Wewe usisimame hapo. Hebu ingia ndani kaeti kinu uje kunitwangia kisamvu. Una nini wewe? Mbona unaniangalia hivyo?
Mbona umechelewa? Kisamvu gani unachoma masaa matatu? Au ulikuwa na mambo yako? Au umeanza kunichiti eh? Umeanza vitu vya hovyo? Kwa sababu haiwezekani. Wewe siku hizi ukienda kuchota maji masaa 4, ukienda kwenye kuni kutwa nzima, kuchuma kisamvu nacho masaa 3. Au ulikuwa na bwana wako?
Unasemaje?
Wewe unanichezea wewe. Unacheza na moyo wangu. Unacheza na moyo wangu eh? Usifanye masiala mimi nikipenda. Wewe utanizoea. Wewe utanizoea. Ngoja.